Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ambayo tunakupa fursa wewe kuweza kujua namna ambavyo mambo yanavyoendelea katika nchi na hata nje ya nchi. Juma hili, moja ya mambo ambayo yamekuwa mjadala mkubwa na kuvuta hisia za Watanzania wengi ni swala zima la deni la taifa. Mara ya kwanza, kauli ya kwanza ilisikika kutoka bungeni wakati ambako ukiwasilishwa mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa 2018-19, ambako waziri mwenye dhamana Dr. Philip Mpango aliainisha kwamba deni hili linaendelea kukua na limekuwa kwa asilimia 17 katika kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia Rais Dr. John Magufuli akiwa kule mkoani Kagera na akarejelea na kusema kwamba hiyo haitishi kwa namna yoyote ile na Tanzania itaendelea kukopa kwa sababu bado ina nafasi kwa mujibu wa viwango vya kimataifa kuendelea kukopa. Tupo asilimia 32 na ukomo ni asilimia 56 ya pato letu la taifa. Kujadili haya kwa siku ya leo, studio tumemwalika Dr. Haji Semboja. Yeye ni mhadhiri, mtafiti na pia ni mchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana bro.
Asante sana.
Naam, lakini pia tunaye Dr. B;andina Kilama. Yeye ni mtafiti mwandamizi kutoka REPOA. Hawa wanahusika zaidi na masuala yale ya tafiti za masuala ya kimaskini. Karibu pia.
Asante sana.
Kwema. Kwa neno rahisi zaidi naweza nikasema kwamba leo gender imebalance.
Kwema kabisa.
Tuanze na Semboja. Rais amesema asiyekopa ni mfu. Kwa hiyo kwa namna yote Tanzania tutaendelea kukopa. Kauli hii ukiangazia na deni la taifa, sababu leo tunaangalia deni hili kwa kuangalia serikali, lakini pia mwananchi wa kawaida, namna ambavyo pande zote mbili zinahusika. Kauli hii kwako ina tafsiri ipi?
Ni sahihi, labda mimi nitaongezea kusema kwamba katika nchi ambayo yenye jamii endelevu na katika nchi ambayo jamii ile inataka maendeleo na haswa maendeleo ya kisasa ambayo tunategemea mabadiliko ya uchumi wetu kutokana na maendeleo ya viwanda. Vyanzo vya fedha ambazo vinaweza kuleta uwezekano wa nchi kujenga uwezo wao wa kufanya kuwa na maendeleo hayo ni viko vingi, na vyenyewe vingine ni ndani ya nchi katika rasilimali nchi alizokuwa nazo, na pili ni nje ya nchi katika washiriki nchi zingine katika soko ambalo lenyewe na sisi tunategemea. Sasa kukopa ni ustaarabu, kukopa ni biashara za kisasa. Kwa mtu ambaye anategemea kwa fikra, na ukifikiria biashara ya mtu mdogo wa kawaida, yeye maendeleo yake anategemea kile alichokizalisha ndipo anakitumia ili aweze kuwekeza na kuwa na maendeleo. Tunaita internal savings. Lakini kwenye makampuni makubwa na katika nchi zilizoendelea ni kawaida kabisa kwenda kwenye mabenki, taasisi za fedha zilizokuwa ndani na za nje, na wakitizama vigezo vyote ulivyokuwa navyo katika shughuli ile ambayo unaifanya na wakaiona kwamba inakidhi fikra za soko, wao hawatasita kukupa. Ukitizama hata kampuni kama Azam nini au makampuni yote makubwa, mashirika yote hawategemei sana kitu tunachoita internal savings. Pesa zao, mitaji waliokuwa nayo ndio ambayo ni mitaji wanaweza kuchukua nje, na wakati mwingine utamkuta mtu alichokuwa nacho ni sehemu kuu ndogo tu kuliko ambacho anachochukua nje. Labda anakuwa yeye ana asilimia 10, 90 anaichukua nje, kwa sababu anajua katika zile 100 anazotengeneza atatengeneza 1000.
Okay.
Sasa kukopa ni sahihi na hakuna tatizo lolote. Tatizo ni matumizi. Sasa nafikiri wengi ambao wanaofikiria kwamba ni tatizo ni pale unapomfikirisha mtu. Kwa mfano mathalan nikupe wewe unakuja kwangu unaniomba fedha za mtaji wa kuku, unasema nikupe shilingi 200,000 au milioni 2. Sasa pale nitapokupa, ukizienda zote kwenye shughuli za kuku ambazo tumekubaliana nazo, lile deni halina tatizo, kwa sababu umechukua mkopo ni mtaji ambao umetumia katika ile biashara, na utapata kama uliwekeza milioni 2 utapata milioni 20. Lakini ukichukua hizo fedha badala kwa mkopo kuwa ni mtaji katika biashara, ukawa mkopo ni matumizi ya kwako ya nyumbani, kwa mfano, Pametokea msiba ukazitumia zote kwenye msiba, basi pale mkopo ndio unapokuwa deni tatizo katika maisha. Sasa hapa tunazungumzia awamu ya tano ya serikali ya utekelezaji na utendaji wa yale ambayo tulikuwa tunaangalia, na tunaangalia duniani kule wengine wenzetu wanafanya nini.
Okay.
Sasa fikra ya kukopa nje inatokana na kwamba tuna mipango gani ya halisia ambayo inahitaji aina gani ya fedha ili tuweze kuendeleza. Sasa wale watu wa nje wanaangalia nchi yetu tulivyo. Sasa nchi yetu kama Tanzania ni nchi yenye rasilimali za aina mbalimbali ambazo zinaweza kabisa kutuletea hoja kwamba tunakopesheka, sio kwa ajili ya leo, hata baadaye. Licha tu rasilimali watu, lakini tunazo rasilimali nchi yetu kubwa, rasilimali tunasema minerals tulizokuwa nazo, tuna eneo mashamba, tuna vitu ambavyo vingi ambavyo vinawezesha, ili mradi tu vikitumika vizuri. Maanake hoja kubwa ni kwamba usichukue fedha ukaanza kuzisafiria nje na ukaanza matumizi ambayo hayataweza kukurejeshea. Sasa kukopa pale utaposhindwa kurejesha ndio tatizo.
Okay.
Lakini hiyo ni fikra za zamani.
Dr. Semboja, tutarudi ili kuiangalia hiyo miradi ambayo watu wengi pia wanaitilia shaka. Dr. Blandina, hizi tarakimu ambazo zinatajwa na tunaambiwa kwamba deni letu linakuwa kwa asilimia 17. Kwa Mtanzania wa kawaida kuna athari gani kwa kiwango hiki ambacho tumeshafikia cha asilimia 32.5 tukiwa tunaelekea 56, na wanasiasa wakituaminisha kwamba utekelezaji wa miradi ambayo tutaiangazia inaweza ikawa ni shida zaidi hapo baadaye?
Okay, asante. Nafikiri ni swali zuri na labda nitaendelea ambako Haji ameishia. Kwanza kabisa tuanze kusema kwamba kukopa sio kosa. Na unaweza ukakopa mara kadhaa. Shughuli ni nidhamu uliojiwekea wewe mwenyewe kulipa lile deni na kulifuata. Kwa hiyo nafikiri Watanzania wanapoulizia kuhusu hili deni, kwa upande mmoja hatusemi moja kwa moja, ila tunataka tuone ule mkakati wetu tulioupanga katika huu mkopo tunaurudishaje, sio tu tunaurudishaje na tunanufaikaje. Ni jambo moja kusema tunakopa, kama hapa ameongelea mfano wa kukopesha mtu kwa ajili ya kuku, lakini je, hawa kuku wanakujaje hapa nchini? Kuna watu wengine wanasababishiwa ajira wakati wa ule mkopo, au inakuwa tu moja kwa moja tu bup, kuku wametokea na vifaranga tayari, wewe ingiza, weka mashine zako, bonyeza bonyeza, alafu tayari ndani ya wiki mbili umerudisha ile milioni 2. Nafikiri hapo ndo Tanzania wanataka kujua, hivi tunapokopa hizi pesa zinatuwezeshaje sisi wengine pia, pamoja na kwamba baadaye aidha ni sisi kizazi cha sasa hivi tunalipa au baadaye, lakini vile vile kinatuinua sisi wengine. Kwa hiyo nafikiri deni lolote tunaloliongelea, hata kama bado ni himilivu, watu wangependa kushirikishwa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine lazima ili deni tutalilipa sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo itakuwa jambo moja kama vitu vyote tunavyovifanya, mfano tukiangalia au hata ukisikiliza hotuba au hata hizi takwimu ambazo zinakuwa zinatoka, nasema uchumi wa Tanzania tuseme umegawanyika katika sehemu kuu tatu: viwanda, kilimo na huduma. Sekta ambazo zimekuwa zinakuwa sana ni upande wa huduma na kiasi upande wa viwanda. Kilimo kimekuwa bado kiko nyuma, na nafikiri hii tutaongelea labda kwa baadaye kidogo. Sasa tukienda upande wa viwanda, takwimu hizo hizo zinatuonyesha, bahati nzuri au mbaya, pamoja na kwamba pato linalotoka kwenye viwanda ni kubwa, watu wanaoajiriwa kwenye sekta hii ni chache, na vile vile kwenye upande wa huduma. Kwa hiyo tukisema tunakopa na tunafurahi kwamba viwanda vinachangia sana kwenye uchumi wetu, basi watu wangependa kusikia watu wengi zaidi wanaajiriwa au wanawezeshwa kuweza kuajiriwa kwenye hizi sekta ambazo zinazalisha zaidi, kwa sababu wanapata tija. Kwa hiyo hata ukisikia deni ni himilivu asilimia 20, 30, 40, huogopi sana, kwa sababu unajua aha, mimi namfahamu Haji ambaye Sio tu kwamba anakopeshaga watu wakafungue mabanda ya kuku, lakini si tu mabanda ya kuku, lakini vile vile wanalima kwa viwango, vile viwango au vyakula vinavyotumika pale anajua vinatoka wapi na vyote vinatoka hapa nchini. Kwa hiyo tunapoliongelea deni la taifa tusiliangalie tu ile kwamba ni kitu kimoja kidogo, lakini tuone ni sekta ngapi zinaguswa kulifanya lile deni basi hata kama baadaye itakuja kulipika, watu wengi wawe wameguswa. Iwapo tunakopa alafu kila siku tunasema tija imeongezeka, lakini ni tija ya mashine sio ya watu. Kwa hiyo kidogo hapo kuna uzito, na nafikiri tunapokuwa na majadiliano kwenye suala hili, nafikiri upande huo sasa ndio watu wangependa kusikia zaidi kwamba ni jinsi gani basi Watanzania wengi zaidi wanaweza kushirikishwa ili si tu wafahamu deni lilivyo, bali na wao wajue limewainua kwa kiasi gani. Jambo moja kusema mtajenga barabara, jambo jingine kusema mnaanzisha mashule, chochote kile tutakachosema tunafanya, ni Watanzania wangapi wananufaika. Na ili basi kuwa na nidhamu ambayo Haji pia ameigusia, ni kwamba ni muhimu basi tuwe na mkakati wa kuangalia ili deni linafanywaje. Sio tuseme ndani ya miaka 5 tunalilipa. Okay, tumeajiri watu wangapi? Je, tunafikiri ni sawa kuchukua hii hela kama tuajiri watu wa kutosha? Je, tumefukuza watu wangapi? Kwa sababu katika deni anapoongelea nidhamu, inamaanisha sio tu nidhamu ya kwenye kukopa, nidhamu mpaka wale watu watakaokuwa wanapewa hizi kazi. Umempa mtu milioni 2, unaona kabisa hii inapoenda hii haitatokea. Inamaanisha hapo hapo mapema, yani hata kabla hajaribu zaidi, naambia baba, wewe hii kazi huwezi acha. Sio kwamba tuendelee tu unamuongezea tena 2 nyingine 4 mara 6 20 na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo ni nidhamu kubwa sana ambayo inamaanisha tunachoomba au tunachosikia wananchi wanasema, ingawaje waisemi moja kwa moja, wanataka waone ufuatiliaji wa hizi project mbalimbali ambazo ndizo zinatumika katika hii mikopo ambayo inapelekea hilo deni la taifa.
Tunachukua
Tukumbuke hii mikopo sio tu kwamba inatoka nje, lakini vile vile ipo pia na mikopo ya ndani, na yote ni muhimu kuiangalia.
ya ndani. Dr. Semboja, tumesikia maneno ya Dr. Blandina, yeye anaonekana anamlenga yule mwananchi wa kawaida, na moja ya sekta ambayo inaonekana imesauliwa sana na tumeelekeza nguvu nyingi kwenye viwanda, lakini kwenye kilimo hakuna nguvu hiyo kwa kiwango hicho, na wabunge nao wameonekana wakilalamikia hii na kusema kwamba hii hata mipango ambayo tunakuja ya kiserikali haiwezi kutusaidia kwenye kilimo. Ingeweza labda kutusaidia kukabiliana na hili deni na hatimaye kuendelea kulipunguza huku kama tunakopa, lakini tukiwekeza zaidi kwenye kilimo ingekuwa mkombozi kwa kiwango kikubwa.
Ni dhahiri katika kuzungumza maendeleo na uwekezaji katika viwanda haswa kwa Tanzania, huwezi ukakamilisha hadithi hiyo bila kukamilisha hadithi ya kuwa na maendeleo kwenye kilimo, kwa sababu sehemu kubwa ya viwanda vyetu tunaviita ni agro based processing industries ambazo zitategemea sana kuwepo na kilimo tunachosema cha kisasa. Sasa hapa labda tutachoweza kuzungumza sio sahihi kusema hakuna mkazo, hapana. Ni sahihi kusema kwamba ili kuisaidia sekta ya kilimo kuna mikakati, kuna project mbalimbali zilizopo. Na sasa hivi serikali ya Tanzania licha kuwa wanayo sera na sasa hivi wana mipango mbalimbali na wana project mbalimbali ambazo ina nia kubwa kuboresha kilimo cha Tanzania. Maanake kilimo cha Tanzania kimekuwa ni kilimo ambacho tunachosema kwamba ni cha jembe, na ni kilimo ambacho kinategemea mvua na sio maji. Ni kilimo ambacho hakitumii wataalamu, ni kilimo ambacho hakitambui wala kujua soko la baadaye liko wapi na lilijipanga vipi. Sasa hizi zote ni changamoto ambazo kwa upande wa sekta ya kilimo inategemea sana ushiriki wa serikali na wananchi wake na sekta binafsi katika kutambua kwamba hali ya nchi ya Tanzania ni hali ya nchi ya kilimo. Na mpaka sasa hivi tunaposema kwamba tunahitaji maendeleo na kwamba tuna uwezo wa kuweza kuchangia katika pato la taifa na maendeleo ya wananchi, Ni kwamba wananchi wa Tanzania sehemu kubwa wako katika sehemu ya vijijini, tunaita rural areas. Na hapa huko mwenye sehemu kubwa ni hizo shughuli za kilimo. Sasa tunachotakiwa sasa hivi hapa ni kushiriki kukibadilisha kutoka kwenye kilimo ambacho tunasema dumni na kwenda kilimo cha kisasa. Sasa unafanyaje? Nafikiri hapa ndipo sehemu kubwa serikali wanachokifanya, na ndipo tunakubaliana kwamba hata miundo ya barabara ambazo zinazowekezwa na serikali zinalenga kuboresha tija ya kilimo. Unapokuwa una uwezo sasa, kwa mfano tuchukue sasa hivi tutapokuwa na reli ambayo badala ya kuchukua masaa 8 mpaka Dodoma itakuwa masaa 3 au 3.5. Kwa vyovyote mtu atakuwa na kilimo chake, mazao yake ya kilimo katika maeneo yote ya katikati, wanaweza kufikisha Dar es Salaam kwa masaa machache na wakapata, itakuwa gharama za usafiri zimekwenda chini, alafu masoko yamepanuka kwa kuweza kuwasafirisha watu na mali zao kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Zile gharama ambazo zilikuwa zinatokana na gharama za usafiri wa kutumia magari, malori, utakuwa umepunguka, na kwa hiyo kwa wananchi hapo inasaidia. Kwa hiyo ni dhahiri tujue kabisa kwamba watu wasisahau kwamba kabla ya hapo tulikuwa na siasa na fikra ya kilimo kwanza. Sasa hivi tunasema ni viwanda na kilimo chake kwanza, na ndio mpango sasa hivi uliokuwepo.
Viwanda.
Kwa hiyo ni muhimu kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba hizi investments ambazo zinazowekezwa zihakikishe kwamba zinalenga katika kusaidia uwezekano wa kurahisisha kazi za kwenye sekta ya kilimo na kuwapa fursa wananchi zaidi. Sasa swala lililokuwepo ni kwamba huwe kwa mfano tunachukua Azam, wamekuwa na uwezekano sasa hivi kupanua viwanda ambavyo vinahitaji matunda. Sasa atayapata wapi kama hatutaweza kufikiria jinsi ya kujipanga kwenye maeneo yote ambayo yalikuwepo katika kilimo? Na masuala makubwa ambayo yanayokuwepo sasa hivi hapa ni aina ya wawekezaji ambao watakaovutiwa kwenye hiyo sekta, na sehemu kubwa walikuwa wanazungumzia kuwa na ardhi ya kutosheleza. Jambo lingine ni kwamba hawa wanatakiwa wavutiwe wawekezaji. Sasa tumekuwa tuna fikra ya kuwavutia wawekezaji katika sekta kama ya madini, ya mafuta, lakini hatujakuwa na fikra ya kuwavutia wawekezaji wa ndani ambao wazalendo kwenye sekta hiyo ya kilimo na kuwapa fursa.
Sekta ya kilimo.
Tukifanya hivyo tutakuwa tunaweza kutekeleza kile kinachotakiwa. Lakini kama bado ninasisitiza swala kubwa la muhimu, kupanga ni swala lingine, umuhimu ni kutekeleza, na jinsi gani unaweza kutekeleza ni pale utapokuwa na utaratibu mzuri wa kufuatilia na kufanya tathmini ya yale yote ambayo tunayotamka.
Miradi mikubwa ambayo Dr. Blandina inatajwa, watu wanasema inaweza ikasababisha deni letu likaendelea kukua zaidi ya hapa tulipo, ni ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge, ambao rais amesema kwa namna yoyote ile lazima tujenge, na Dr. Haji ametolea mfano kwamba unaweza ukasaidia kwenye masuala yetu haya ya kilimo, lakini pia kuliendeleza shirika la ndege ATCL ambako mpaka sasa ndege 6 zimenunuliwa na rais alisema tutanunua ndege nyingi zaidi. Ukizingatia yale ambayo uliyasema awali kwamba lazima kuwe kuna ushiriki wa wananchi wa moja kwa moja, tukigusia masuala ya ajira na vitu vingine, fedha hizi zikiendelea kuwekezwa huku, deni tayari tunalo, tunaweza tukajikomboa hasa katika hiyo rasilimali watu ambayo itakuja kuchangia na hatimaye kuweza kukabiliana na hii hali ambayo tunaipitia.
Swali zuri, asante. Sasa kujibu swali lako nafikiri nitarudi hatua moja nyuma. Tunapoongelea kuwa na reli inamaanisha kutokuwa na mataruma, alafu kutokuwa kuna watu wanapanda hizi reli ambao watakuwa wanahitaji huduma. Sisi wote lazima tule hapa tu tunakaa kidogo, wote tunakunywa maji. Inamaanisha hao wote watakuwa wanapanda hizi watakuwa wanapanda treni au wanapanda ndege, lazima wahudumiwe. Sasa narudi tulipoanzia kwenye kilimo. Hii inamaanisha nini? Mwenzangu amesema ni muhimu sana kuwa na utaratibu. Sasa nafikiri uzuri na ubaya wa Tanzania, tunapenda labda kuwa wazi nusu. Ni jambo moja kusema mimi ni mkulima Ni jambo lingine kusema mimi ni mkulima naelima kwa kiwango kinachokubalika na mnunuzi wangu.
Okay.
Hapo ndo tuna shida. La pili, mfano kama tuko hapa ambao wanaongeza viwango katika mazao mbalimbali, kuna hivi viwango ambavyo naviongelea ambavyo ni muhimu sana kufikiwa. Sasa ni jambo moja kuhakikisha ndege zinapandwa na watu wanahudumiwa, ni jambo la pili kuhakikisha chakula kinachozalishwa na wakulima kina namna moja au nyingine kinakuwa channeled, kinawafikia hawa wapanda ndege au watumia huduma yoyote. Basi hapo tutasema hapo tumewafikia. Lakini iwapo Mtanzania akapewa contract ya kutoa huduma ya chakula aidha kwenye airports au kwenye hizi ndege, akashindwa kumudu kuchukua mazao kutoka Tanzania kwa sababu kiwango kiko chini. Kwa hiyo wenyewe tunakuwa tunajipiga. Kwa hiyo tusiseme tu tunataka kuongeza kilimo chenye tija, lakini chenye viwango ambacho mtu yoyote akisema sasa nimeshinda utoaji huduma katika ndege, niwe na uwezo wa kuzalisha katika kile kiwango kinachokubaliwa. Sasa tusianze siasa hapa tukasema no, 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 wewe zalisha tu, zalisha tu. Hapana. Nikizalisha hapa narudi upande wa pili. Ni jambo moja kuwa na ndege, ni jambo la pili kuhakikisha pamoja na miundombinu hii ambayo tunaiendeleza, tumekuwa na upotevu mkubwa sana wa chakula hapa Tanzania kutoka kwenye mazao ya kilimo. Post harvest losses ni kubwa sana. Hata saa nyingine sidhani kama tunatakiwa kuongeza sana kulima, ila sana sana tunatakiwa kupunguza upotevu ambao tunaupata kutoka kwenye mazao yaliyozalishwa. Hapa pia ni eneo ambalo linaweza likawa linafikiriwa tunapofikiria serikali kuwekeza. Na maanisha nini? Kuwekeza mbegu bora, kuwekeza kwenye pembejeo ambazo zinakubalika kimataifa na hazina madhara kwa mtumiaji kimataifa, vile vile kuweka storage facilities ambazo zitasaidia basi kuhifadhi kile chakula kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo hapo utaona mnyororo wa thamani ni mkubwa sana. Mkulima anaweza akawa yuko kule Mbeya, yuko Nanjilinji, yuko kokote, asijue kuhusiana na ndege, lakini yeye anajua mimi nina uhakika wa soko. Mkulima sio kwamba hataki kuuza, yeye anataka tu uhakika wa soko. Nikivuna tu hapa, mzigo wangu umeondoka, ala siongei na mtu, amekuja sijui nani ananunua, sijui amepangwaje. Yeye ile hataki, yeye anataka tu mzigo wangu nikiuvuna, nimeweka hapa kwenye jokofu, nina kiwango premier, ile premier, hata siongelee daraja la kwanza juu, premier yani. Kwa sababu anajua premier ndo atapata price nzuri. Na kama nikiuza kitu katika premier price na hicho hicho kikawa kimewekwa kwenye mpango mzuri ambayo basi hata wale ambao wameshinda kuendesha hizi ndege na huduma nyingine, sidhani kama watu watakuwa wanaongelea sana. Lakini tukianza sasa udanganyifu, hapo ndo shughuli ilipo. Nasubiri nauza mazao yangu, imefika, oh, niliambiwa watakuja kesho. Nikivuna leo, wewe ukija kesho kutwa, mimi ndo napata hasara kama mkulima. Kwa unaendelea tu unahamia kwa mwingine na kwa mwingine. Kwa hiyo sio ajabu watu ambao tunaendaga kule upande wa kusini wakati wa msimu wa nyanya tunashangaa, hey, jamani, mimi unajua nilikuwa sijui Tanzania kuna barabara nyekundu. Nyanya hizo zimetupwa barabarani. Sio kwamba wale wakulima wamejitolea kutupa zile
Ni kutokana na kukosa soko la uhakika,
kukosa soko ambalo lingeweza basi kuziongezea thamani hizi nyanya, kwa sababu tunajua zile premier kabisa zinavyotumika ni tofauti, zile zinazotumika kwenye juice, sijui kwenye paste na vitu tofauti tofauti.
thamani.
Haya yote ni masoko. Sema tu inahitaji kujipanga kama alivyotangulia mwenzangu kusema, ili tuweze kutoona gharama kubwa kwenye hii tunaziita nini, project kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana hii miradi mikubwa iingiliane kiukamilifu kwa mipango ambayo iko stahiki.
Miradi mikubwa. Na wakati wetu umetukimbia sana, kwa dakika 1.5 kila mmoja. Tuanze na Dr. Haji. Kwa mwelekeo huu tunaweza tukafika hatua tusikopesheke?
Hakuna sababu. Iwapo kama tutajipanga, tutaelewa kwamba tutafuatilia tunachokitenda na uwezo wa uchumi wetu bado kabisa katika, kwa sababu hapa tunachokizungumzia ni kwamba mtu bado anafikiria kwa fikra zile za zamani kwamba tutachukua tutumie tule, Hatutatumia kwa kuwekeza na kwamba kuupanua uchumi ukawa mkubwa zaidi ili tukope zaidi, kwa sababu kukopa ni kuchukua mitaji nje na kuitumia vizuri kwa ajili ya maendeleo ya ndani.
Dr. Brandina, wakati wa serikali ya awamu ya tatu ikiingia madarakani tuliwahi kupata msamaha. Watanzania bado wawe na fikra za namna hiyo kwamba tunaweza tukapata tena msamaha kwa mwelekeo huu?
Hapa ni kazi tu sasa hivi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho tufikirie, tufanye kazi kama mwenzangu alivyosema, tuwe na nidhamu kuhakikisha tunazalisha vitu kwenye viwango ambavyo sio tu vitatupa soko la ndani bali pia soko la nje. Kwa hiyo hapa tu tujitahidi kufanya kazi na kujipanga vizuri, na nafikiri jambo moja ambalo wote tunasisitiza sana ni kuhakikisha basi tunafuatilia, si tusichukue tu pesa, ila tuzifuatilie zifanye yale ambayo imetarajiwa kufanya.
Naam, tumekuwa katika Mizani ya Wiki, mjadala ambao unahitaji muda mwingi zaidi kuweza kuangazia masuala hayo, lakini kwa muda mchache tumekuwa na wataalamu wameweza kutueleza tu mwelekeo nini ambacho kifanyike kupitia mikopo ambayo tunaipata, deni ambalo tunalo. Wengi wakisisitiza, wote wawili kwa mmoja wao wanasema kwamba nidhamu katika matumizi ya fedha zenyewe na ufuatiliaji wa karibu ndio ambao inaweza ikawa mwarobaini na hatimaye tukaweza kukomboka katika hapa tulipo. Katika Mizani ya Wiki hii leo tumekuwa na Dr. Semboja Haji. Yeye ni mhadhiri mwandamizi na mchumi, hali kadhalika pia unaweza ukambaini kama mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Imekuwa ni fahari kuwa nawe.
Asante sana.
Lakini pia tumekuwa na Dr. Brandina Kilama, yeye ni mtafiti mwandamizi kutoka REPOA. Imekuwa ni fahari sana kuwa na wewe katika kipindi hii leo. Mara chache sana huwa tunapata kina mama katika kipindi chetu cha Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Lakini leo imekuwa ni hivyo. Naitwa Nurdin Selemani, ndiye ambaye tumekuwa sote tangu wakati tunaanza kipindi hiki. Mwandaji wa kipindi hiki ni Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.